Gilly Bonny Online TV.
Kusubiri ushaisha. Sasa hivi ni mwendo wa kuachia mawe. Wameanza kumrelease Musonda, tumeona video zake anapiga mashuti sio masiala, mtu wa moto kweli kweli. Huu usajili wa Musonda kwako una utafsiri ni usajili wa namna gani na umeupokeaje? Na ukitazama Yanga wanahitaji kweli mtu kama Musonda?
Hapana, Yanga kwa timu ambayo wanayo walikuwa wanahitaji mtu kama Musonda. Kwangu mimi Mayele ni bora zaidi ya Musonda. Mayele ni bora zaidi ya Musonda kutokana na profile yake, wapi amepita na kile ambacho anacho kwenye career yake ya football. Tumekiona kwa macho msimu uliopita, alimaliza nyuma ya top scorer wa ligi George Mpole akiwa na goli 14. Kwa to me bado Mayele alikuwa ni the best na ni bora kuliko Musonda. Lakini pia Yanga wana mtu ambaye anaweza kuhudumu nafasi ya Mayele, Kemet Zize. Ni chipkizi mzuri sana, ni very talented player ambaye anaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo Musonda wamemleta tu, unajua Yanga wana shida moja. Wana shida ya kusajili vitu kwa mihemko sana. Unaelewa vizuri? Ya, kwa hiyo hiyo ndio shida ambayo Yanga ilipo. Wakati unaona kama mtu kama Lazaro Kambole, tuambie wamemtoa, wamemuondoa. Lakini kumbe alikuwa Victown. Kwa alikuwa anakula bure hela za Yanga, analala bure hela za Yanga, unaelewa vizuri, na mshahara alikuwa anapewa. Na kati TFF akaiongopea kwamba Musonda tumemtoa, nani Lazaro Kambole tumemtoa. Lakini angalia alivyokwenda Mapinduzi, umeona yule mchezaji? Ile gobore. Lile ni gobore brother, sio mchezaji. Ni mchezaji ambaye lakini mshahara wake uzia. Hawa Guidance wanapata milioni 1,100,000. Lakini unakwenda kupa milioni 5, milioni 6 Kambole. Kwa hiyo ni wachezaji, ni viongozi ambao wana muhaho. Wana mihemko isiyofaa. Kwa hiyo angalia sajili kama ya Gael Bigirimana. Ni sajili ambayo sio sajili bora. Unaona msajili mtu ambaye anafanya kazi kwenye kiwanda cha Pepsi, anafanya kazi kwenye kiwanda cha bia, ndio anakuja kuhudumu. Kisa tu alipitaga kule Newcastle. Newcastle amefika mwaka gani? Miaka 12 iliyopita. Unaona vizuri? Alikuwa mchezaji akastaafu. Hivyo mchezaji ampita Newcastle, hata account yake ya Instagram haiko verified. Unaona vizuri? Kwa hiyo ni vichekesho amemleta hapa. Ilikuwa ni sajili za kampeni ili apate urais injinia na watu wake na jopo lake waingie kushika madaraka. Yanga akapiga makofi mengi. Angalia. Ana goli ngapi Gael Bigirimana kwa ligi? Anazidiwa na Neno Kinonga Bane Baka beki. Sio. Kwa hiyo ni michekesho. Kwa hata huyu Musonda sasa akaja hapa kadunda. Bro, nitakwambia. Si ana goli 11 kule kutoka. Alikuwa na Power Dynamo ya Zambia, goli 11. Ngoja afike hapo. Utaona vichekesho. Aziki kwa wamempigia makofi mangapi Aziki? Lakini saizi anatawala dimba la Cardinal. Chama mzee wa Komote, the most assist kama mchezaji bora wa mwezi Disemba. Assist za maana, ana assist 11 so far, ana goli 4. Nani kama Chama? Hayupo. Huyo Aziki ana goli ngapi na assist ngapi? Lakini aliimba sana ni mazima funguo. Lakini ukimweka on paper Chama na Aziki, mbingu na ardhi. Chama ameshaingia mpaka kwenye timu bora ya mashindano ya CAF. Na unajua hiyo? Ile msimu wake kabla jana rasibikana. Huyo ndio Chama. Na bado anatoa mengi zaidi kwenye hii klabu bingwa inayokuja. So far na goli 2 klabu bingwa. Uongo? Kwa ni muhaho. Mimi nakwambia huyu atakuja huyu. Nakwambia watajilaumu hata Mayele. Kwa sababu kutoka upige watakuwa wanagombania namba Mayele na wataanza kurogana. Mayele atoa dawa za Kikongo, huyu atoa dawa za Lusaka. Wataanza kurogana kwa sababu tunataka kupigania namba. Na Wakongomani tunajua kwa hapa, wanajua kupuliza. Kwa hiyo mimi nilikuwa sioni kama ni usajili sahihi katika kipindi hiki kumleta Lazaro. Yanga kutokana na squad yao ilivyokuwa, walikuwa na maboresho machache sana kuyaboresha. Tofauti na sisi Simba, ni ukweli usiopingika. Yanga eneo ambalo kwa anaboresha ilikuwa ni eneo la central back peke yake. Central ili Yannick Bangala pande kwenye eneo la kwenye midfielder, ili hapo katikati awepo mbadala wa nani? Wa Bakari Nondo Mwamnyeto. Bas ndio ilikuwa ni eneo hilo, lakini kwa sababu vilabu hivi vina pressure kubwa kutoka kwa mashabiki, hatusikii, hatuoni. Na mabosi wa vilabu hivi wanajua kucheza na akili za mashabiki. Tunaleta vyuma, vyuma. Huyu hapa. Msimu uliopita ameleta wachezaji wengi mpaka akapitiliza idadi ya wachezaji watakao kuwepo. Yakubu Sogi na yule amekaa pale Victor muda wote amekaa pale, anakula bure, analala bure. Hasara! Si Profesa Msundo Msola wa Shauri. Yule profesa ni mzee wangu mimi yule. Na ni msomi mkubwa sana profesa. Sio washauri hawa watu. Yaani sio washauri. Amejazana tu pale Victown. Leo Victown wanadaiwa pesa, unajua? Yanga kwa wanadaiwa Rent fee pale za Africa Town. Si unaona vizuri?
Yes, majengo ya GSM.
Ya, lakini GSM anadai Yanga. Si biashara hii. GSM anadai Yanga wampe hela. Kampuni jenjeshika ya Yanga ilipe GSM pesa. Kwa sababu yeye ni mdhamini. Unaona vizuri? Kwa hiyo tunaviingizia vilabu hivi hasara baada ya kutengeneza faida. Hasara za makusudi kabisa. Wewe unamweka, mimi nishahudhuria mechi za Yanga kadhaa, nakutana Yakubu amevaa jezi, amevaa nguo za kawaida pale uwanjani. Wewe hujakutana naye? Si mara kadhaa. Sasa na kati kuna usajili hajasajiliwa, hayupo, lakini anawekwa akiba tu. Bana tuendelea kukaa hapa hapa, anakula bure, anapewa hela za vocha na nini. Mambo gani haya? Unatia sasa wachezaji zaidi ya wanne wa Yanga wamekaa pale, Kambore, kina Yakubu hao wote wamekaa pale. Tumeambiwa wameondoka, kumbe wako pale Avic Town. Unaona? Sasa unamuingiza tena mchezaji mwingine, wanamtoa nani? Na Gael Bigirimana kazi na juzi mazoezini alikuwepo jana. Mimi mchezaji wa Yanga, ukitaka kuvunja mkataba mimi tia 700 zangu pale. Viongozi wanapita huko tokea huko wanapumua. 700 parefu. Wenzetu washacheza huko vilabu vikubwa na ligi mbalimbali, wanajielewa. Wana watu wa kusimamia. Faisal alikosa mtu wa kusimamia. Faisal mimi namwambia kama ana mtu wa kusimamia aje kwangu nimsimamie. Aje kwangu nimsimamie. Mimi nimsimamie Faisal, mimi yule Faisal hata Ulaya anacheza. Wanamsimamia Faisal bado wana ukiona mkataba wa Faisal na Yanga, Faisal amesaini peke yake. Lakini Yanga wamesaini sehemu hizi. Sehemu ya management ya Yanga inakuwa represented na CEO, lakini sehemu ya mwanasheria wa Yanga ambao ni Advocate Patrick Simon ndio wamesaini, lakini sehemu ya mchezaji hata ndugu yake hajasaini, hata ndugu yake hakuwepo, hata rafiki wake wa karibu wa kusema kwamba nimewitness huu mkataba kweli leo umesainiwa na kati ya Yanga na Faisal hakuwepo. Imesainiwa saini moja tu. It's too bad. Kwa professional player like that haitaki kuwa hivyo, kwa mpira wa kisasa haitaki kuwa hivyo. Kwa hiyo Faisal hana watu wa kusimamia, aje kwangu mimi nitamsimamia, hata Ulaya nitamuuza yule. Mimi hata Ulaya namuuza. Alafu hakuna timu inaweza kumsumbua mimi nikiwa msimamizi wake. Aje tu. Mimi siku hizi nasimamia wachezaji ndugu yangu. Aje nimsimamie Faisal, atakuwa bora na ataishi vizuri. Na sikufichi, Faisal akienda Yanga, akienda kasi, ile kesi anashinda asubuhi tu mapema.
Umesema Yanga wanahitaji center back. Tumesikia yuko Mamadou kutokea Bamako ya Mali. Unaona ni usajili mzuri na ukimtizama kimo chake ni bonge moja la mtu.
Huyo anaweza akafiti. Ni mzuri. Mamadou namfahamu, mchezaji mzuri, ni beki nzuri, ana historia nzuri, anajua kufanya ile long balls clearance. Mipira air ball clearance, ana clear sana mipira ya juu. Kwa hiyo ni usajili mzuri, ni mchezaji mzuri. Kama watampata anaweza akawasaidia hasa kwenye michuano hii ya kule CAF. Hakuna mashindano magumu kama kule shirikisho bro. Kule. Wao wadharau hizo timu ambazo wamepanga nazo watajuta. Yaani kule kugumu sana. Kwa hiyo kama wamempata huyu atawasaidia, na exposure na experience nzuri ya mashindano ya kimataifa atawasaidia. Ndio eneo ambalo Yanga pasa kusajili, wala sio forward. Yanga forward wako vizuri toka msimu uliopita.
Na nyinyi kwenu bado kupo kimya. Una chochote unaweza kuambia viongozi na mashabiki ambao wanaona basi tunaweza tukamaliza bila kusajili?
Kwanza mashabiki wa Simba wawe na weledi wa mpira, wausome mpira, waujue mpira, waufuatilie mpira. Kwa timu Simba iliyopo tuna maboresho machache kama nilivyokuambia. Lakini hata kama akikosekana, hili jahazi inafika mwisho na tunamaliza msimu pazuri tu. Na klabu bingwa tutafanya vizuri. Hii timu naona ya Simba itawashangaza wengi baza. Mwaka huu kama sio kuleta medani, ya CAF, basi itakuwa ni kuchukua kombe la CAF. Mwaka huu. Kama sio kuvaa medani ya CAF, maana yake ucheza finali ukawa mshindi wa pili, basi utachukua kombe la CAF mwaka huu.
Sababu hata Yanga nao wamesema hivyo hivyo, wamemwahidi Mama Karume kwamba ataleta kombe la shirikisho na medali.
Hawana uwezo huo. Nimekaa pale Yanga akichukua ubingwa mwaka huu wa CAF, mimi nitakupa milioni 1 na ahidi mbele ya kamera hii, yani nisute, kwa sababu teknolojia huwa expire. Yani kama Yanga anachukua ubingwa wa CAF mwaka huu, brother njoo chukua milioni 1 kwangu. 1 million tatoa. Hiyo ni ahadi yangu, na hapa wallahi wa rasuli, na hapa kwa miungu yote. Yanga akichukua CAF shirikisho la CAF Confederation, njoo uchukue 1 million nitakupa. Nimeapa.
Maneno hayo.
Brother, na hapa mbele ya kamera hii, mbele ya TV hii, na hapa kama Yanga atachukua kombe la Afrika mwaka huu la shirikisho, njoo chukua milioni 1. Teknolojia idanganye, hivi vitu vinakaa. Njoo chukua milioni 1. Yanga hawezi kuchukua. Hawezi. Hana uwezo huo. Hawezi. Tatembea kwa miguu hapa Kigoma kwetu.
Ni Mohamed Simba, tumepiga naye story, ametueleza vingi sana, naamini umeenjoy kile ambacho amekieleza. Kizuri kichukue, kilichokuwa kibaya ambacho wewe upendezwi nacho mwachie mwenyewe. Nafahamu wengi wa Yanga hawatakubaliana na takwimu yako ya mshahara wa wachezaji, nafikiri hivyo watakuwa wao wanayo nyingine, na wewe shekhe una ya kwako. Kwa hiyo kila mmoja atabaki na ya kwake, yeye atajua ya kwake kaipata wapi, na wana Yanga wanajua ya kwao pia wameipata wapi, labda huenda kwa rais amewapa ama nani, tutajua wenyewe. Bwana, mimi naitwa Ali Mzuri, niseme asante kwa timu yako, lakini pia niseme hongera kwa kutuchagua sisi kuwa sehemu ya familia yako. Niseme endelea kuwa na sisi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny.